Sehemu ya 15, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo mzimu wa Matilda ulikuwa unakumbuka maisha yake ya miaka mingi iliyopita wakati anaishi na wazazi wake kabla hajafariki. Na sasa mama yake kuna kitu alikuwa anataka kumwambia binti yake Matilda. Je, kilikuwa ni kitu gani? Karibu sana katika sehemu hii ya 16 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mtunzi anaitwa Alex Omilazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii utaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kushare, usiache kulike pamoja na kuacha maoni yako vile vile. Nimekaa muda mrefu sana mwenyewe tangu baba yako afariki, lakini sasa hivi nimepata msaidizi wa kuweza kutusaidia shughuli mbalimbali hapa nyumbani. Pia nilikuwa na maana kwamba huyu mtu kwako atakuwa ni kama baba yako, baba yako wa kambo. Kwa hivyo naomba umheshimu, naomba umchukulie kama baba yako, naomba umpende. Hata yeye nimemweleza kwamba niko na binti yangu, kwa hivyo hata yeye ataweza kutimiza majukumu yake kama baba katika familia. Ni hilo tu binti yangu ambalo nilikuwa nahitaji nikueleze, alizungumza vile mama. Sawa. Na je, anatoka hapa hapa kijijini ama ni kijiji kingine? Kwa sauti ya chini Matilda akamuuliza vile mama yake. Anatoka hapa hapa Ngaza mwanangu. Bila shaka unamfahamu mzee Chiro, eh? Huyu ni mtu mwenye busara zake, anajua majukumu ya kifamilia. Mama alijibu vile kwa binti yake. Matilda aliposikia jina hilo alishuka sana. Alikuwa anamfahamu fika mzee huyo. Upande wake hakupendezwa kabisa na maamuzi ya mama yake ya kumchagua mzee Chiro. Binti huyo alimchukia sana mzee Chiro tangu siku ile ambayo alikuwa anamrubuni kwa pesa kusudi afanye naye mapenzi. Na hata alipokataa kufanya jambo hilo pia, mzee huyo alimwambia kwamba ipo siku atampatia penzi kwa lazima. Hapana mama, huyo sio mtu sahihi kabisa wa kuja katika familia hii. Tafadhali sana mama, naomba usimlete. Kumbuka kwamba alishawahi kunirubuni kwa vijira vyake kusudi nifanye naye mapenzi bila kujali umri wangu mdogo ambao niko nao. Leo hii tu nataka kumkabidhi fisi bucha kweli mama? Matilda aling'aka vile. Hakuwa amefurahia kabisa ujio wa mzee yule. Lakini ameshaomba radhi mwanangu. Siku zote mtu muungwana akivuliwa nguo huchutama. Sioni kabisa haja ya kuendelea kuweka kinyongo juu yake. Mimi ndio nayemjua huyo mzee kuliko hata wewe, alitetea vile mama huyo. Ama ulishirikiana naye kumuua baba yangu kusudi ndio muoane? Matilda alizungumza vile kwa hasira. Jibu hilo ghafla likamchafua mama yake. Akampiga kibao cha shavu sanjali na kumpatia maneno makali. Yaani umefikia hatua ya kunivunjia heshima kiasi hiki? Kwa hivyo wewe ndio mwenye uchungu wa kifo cha mzee Danford kuliko mimi, si ndio? Pumbavu mkubwa wewe. Hauna aibu wewe. Sasa naomba nisikilize kwa makini na tena unisikilize vizuri kabisa. Mzee Chiro ndiye atakayekuwa baba yako wa kambo, utake ustake. Na ole wako ni siku unamvunjia heshima. Na kama unaona uwezo kuishi naye, ondoka ukaishi mbali na yeye. Mama yake na Matilda alifoka vile. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli. Maneno ya binti yake yalikuwa yamemkera kweli. Mara baada ya kujua amemkosea heshima mama yake, Matilda hakuwa na jambo jingine la kuongeza. Aliacha tabasamu bandia na alikubaliana tu na maamuzi ya mama yake, na kisha alikusanya vyombo akavipeleka ndani. Shughuli nzima ilipokamilika, aliingia chumbani kwake kulala. Mama yake naye pia aliingia chumbani kwake kulala, kwa sababu tayari usiku ulikuwa ni mrefu. Usiku wa siku ile ilikuwa ni ngumu sana kwa Matilda kupata usingizi. Mawazo yake yote yalikuwa yakimfikiria mzee Chiro. Na alijipindua huko na kule kwenye kitanda chake, lepe la usingizi likimpiga kombo kabisa. Umekata pesa yangu na umelinga kunipatia utamu wakwe. Sasa nasema kwamba hauna ujanja. Nitakunasa popote pale na kutoa utatoa tu. Maneno hayo ya mzee Chiro aliyokuwa amemwambia binti huyo ambaye kwa wakati ule alikuwa na umri wa miaka 11.
Bila kuwa anajirudia rudia tu kichwani mwake. Na uogopi? Na una aibu wewe? Acha kunifuata fuata mimi wewe mzee. Mimi bado mtoto mdogo kabisa. Na isitoshe bado nasoma. Kwa hivyo tafuta lika lako na sio kunifuata mimi. Jibu hilo ambalo Matilda alimjibu mzee Chilo likajirudia kichwani mwake. Hayo yote yalikuwa na mara baada ya kusikia kwamba wakati wote mzee huyo anaweza kuingia ndani ya nyumba yao. Hakika suala hilo lilimkosesha amani kabisa Matilda. Na mara baada ya kuanza sana, mwisho wa siku usingizi ulimpitia. Asubuhi alipoamka alisikia sauti za watu wawili wakizungumza chumbani kwa mama yake. Ilikuwa ni sauti ya kiume pamoja na ya kike. Jambo hilo likamfanya Matilda kuhisi kwamba tayari mzee Chilo alikuwa ameshatia miguu yake ndani ya nyumba hiyo. Na aliposikiliza kwa makini akasikia mama yake akimwambia mzee huyo kile ambacho kilikuwa kimetokea mara baada ya kumfikishia taarifa binti yake. Maskini hajui kitu chochote kile yule. Ni shetani tu alinipitia siku ile, wala haikuwa dhamira yangu kabisa kumfanyia kitendo kile. Na tena namuomba sana Mungu aniepushe mbali na dhamira ile potofu. Chilo alizungumza vile kujifanya kujutia kile ambacho alikuwa anataka kumfanyia Matilda. Uzuri aliokuwa nao binti huyo ulikuwa unawavutia watu wengi sana. Baadhi ya wavulana wa rika lake walikuwa wanamzukia kwa nyakati tofauti tofauti, lakini kwa kipindi hicho Matilda hakuwa tayari kujihusisha na mahusiano. Kwanza alikuwa anaamini kwamba bado alikuwa ni mdogo, lakini pia aliweka masomo mbele kuliko kitu kingine chochote kile. Na vile vile binti huyo aliweka nadhiri yake moyoni kwamba mwanaume atakayekuja kumuoa ndiye atakayeyaona maumbile yake asiri na si vinginevyo. Kwa hivyo kitendo cha mzee Chilo kumfuatilia kilikuwa kinamkera mno. Ni kweli alikuwa ni mzee mwenye heshima zake pale kijijini. Alikuwa anafahamika vyema na zaidi usoba wake sana alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji hicho. Jambo hilo lililofanya Matilda kushindwa kabisa kwenda kumshtaki kwenye uongozi wa kijiji, akidhani ya kwamba mzee huyo atachukuliwa hatua yoyote ile, kwa sababu hata mwenyekiti wa kijiji alikuwa rafiki yake pia. Basi muonyeshe jambo jema kusudi aamini kama kweli siku ile haikuwa akili yako. Sauti ya mama yake nayo ilisikika ikiwa anamjibu vile mzee Chilo. Hilo tu, usijali kabisa, limekwisha, alijibu vile mzee Chilo. Pale pale Matilda akatoka ndani na kuendelea tu na kazi mbalimbali za nyumbani asubuhi ile. Na hata mama yake pamoja na mzee Chilo pia walipoamka, alitambulishwa kwamba mzee huyo ndio alikuwa ni baba yake, na Chilo akatambulishwa kwamba Matilda alikuwa ni binti yake. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, miezi ilikuwa inazidi kusogea tu. Mzee Chilo alificha makucha yake. Alikuwa anajifanya mwema ambavyo sivyo kabisa Matilda alivyokuja kutegemea. Hapo sasa Matilda akatokea kumwamini sana. Aliishi naye kwa amani tofauti na vile ambavyo ilikuwepo mwanzo. Siku moja mara baada ya kukatika takriban miezi 6 tangu mzee Chilo ahamie kwenye familia hiyo, mkewe ambaye alikuwa ni mamake na Matilda alimwambia kwamba amepata dharura. Ilikuwa ni mchana, wakati wa chakula cha mchana. Mamake na Matilda alizungumza hayo mbele ya mumewe pamoja na binti yake kwamba alikuwa amepata dharura. Dharura gani tena? Aliuliza pale mzee Chilo. Nenda mjini mara moja. Kuna mtoto wa shangazi yangu anafunga ndoa, alijibu vile mamake na Matilda. Oh, kwa hivyo ulikuwa unatarajia kurudi siku gani? Aliongeza kuuliza vile mzee Chilo. Baada ya siku 2 hivi nitarejea. Sawa. Basi safiri salama na utatukuta salama pia. Matilda, sasa inabidi utumie fursa hiyo. Mtume mamako zawadi akuletee, hata kama atakuwa na pesa mimi nitampa. Atajua tu ni kitu gani cha kuniletea. Lakini nachoomba ni uzima tu. Akarudi salama, hiyo ni zawadi tosha kabisa kwangu. Matilda alijibu vile huku akiwa anaacha tabasamu murua. Siku iliyofuata alfajiri mamake na Matilda alianza safari. Mumeo alimsindikiza. Aliondoka stendi mara baada ya kuhakikisha mke wake amepanda gari lililokuwa linaelekea mjini. Aliporudi nyumbani, mzee Chilo alichukua upanga na kisha akaelekea katika chumba ambacho alikuwa analala Matilda. Alipofika alimkuta binti yake akiwa amelala. Alikuwa ameuchapa usingizi hata asio na habari. Alimwamsha na ghafla Matilda aliamka. Alishtuka kumwona babake wa kambo ameingia chumbani kwake akiwa ameshika upanga. Umefuata kitu gani chumbani kwangu baba? Kwa taharuki kubwa sana Matilda aliuliza vile. Shh, shh, shh. Nyamaza kimya.
Mimi sio baba yako fala wewe. Hivyo ndio kunizungusha zungusha mimi kama tiara. Bila shaka unakumbuka kwamba niliwahi kukwambia ipo siku utanasa tu. Maana siku zote ndege mtundu unasa kwenye tundu bovu. Na ule wako upige kelele. Upanga huu utaondoka na kichwa chako. Alizungumza vile mzee Chiro. Na alikuwa na saula nguo zake tayari kwa dhumuni la kutaka kumwingilia Matilda kimabavu bila kuwa na huruma kwamba umri wa binti ule ulikuwa ni mdogo kabisa. Na hatimaye sasa alianza kumvua nguo binti ule ambaye alikuwa na ndoto ya kutunza bikira yake mpaka pale atakapoolewa. Naomba usifanye hivyo tafadhali baba. Usinifanyie hivyo baba. Matilda alikuwa anazungumza vile huku akiwa anatetemeka. Alikuwa na msiba babake wa kambo asithubutu kumwingilia kimwili. Lakini mzee huyo mwenye uchungu na penzi la binti huyo hakuweza kabisa kutii matakwa ya binti yake. Ndipo mara baada ya kumaliza kuvua nguo yake hususan suruali, sasa alimshika Matilda na kumvua kanga ambayo alikuwa ameivaa. Matilda alibaki na chupi tu. Alikuwa anatetemeka. Hata mara moja hajawahi kushiriki tendo hilo. Hivyo kitendo cha babake wa kambo kutaka kumwingilia kile kwa kinamuogopesha mno. Kwa mara nyingine tena mzee Chilo alimpatia onyo kali sana. Zaidi akalisogelea kando panga lake na kisha alizungumza. Inabidi ufanye kile ambacho mimi nataka. Ukipiga kelele tu kifo ndo kitakuwa hukumu yako. Hiki ambacho nataka kukifanya iwe siri baina yangu mimi na wewe. Lakini nitakuua kisha nitaondoka zangu siku ukijaribu kumwambia mama yako au mtu yoyote ule. Aliongeza kuzungumza vile kwa sauti ya kibabe mzee Chilo. Matilda aliogopa sana. Hatimaye mzee huyo alimuingilia kimwili. Binti yule alipiga kelele sana kwa sababu ya maumivu aliyokuwa anayasikia. Upesi mzee Chilo akamziba mdomo kusudi majirani wasisikie yowe hilo. Kitendo kile kilizua tafrani kubwa mno. Ilimchukua dakika zaidi ya 5 mpaka kumaliza kitendo kile. Alipomaliza alivaa nguo zake, alishika upanga wake na kisha akarudia kumsitiza kwa ukali wa hali ya juu sana Matilda. Kifo kitakuwa halali yako endapo kama utakiuka kile ambacho nimekuagiza. Mara baada ya kuzungumza bila kaelekea chumbani kwake huko nyuma akimwacha Matilda akiwa analia kwa uchungu. Damu zilikuwa zinamtoka tu ukeni. Ndoto zangu zote zimepotea. Nilijiwekea nadhiri kwamba mwanaume atakayenioa ndiye atakayenitoa bikira yangu. Lakini mipango yangu yote imekwenda kinyume na matarajio yangu. Yule mzee ni mshenzi kabisa huyo. Na nitazidi kumchukia daima mpaka naingia kaburini. Sikustahili kabisa kufanyiwa hivi. Na zaidi ameahidi kuniua pindi nitakapomwambia mama. Tabasamu bandia. Nitaendelea tu kulionyesha tabasamu bandia mbele ya mama yangu. Lakini katika moyo wangu kamwe sitokuja kumsamehe. Eti iwe siri? Basi acha ibaki kuwa siri. Ingawa naamini kwamba ipo siku Mungu atajibu kilio changu. Alitembea huku machozi akiwa yanamtoka usoni mwake. Na alikuwa anatembea polepole akiwa na ndoo ya maji kichwani mwake. Jioni ya siku ile akiwa ametoka mtoni kuchota maji. Roho yake Matilda ilikuwa inamuuma sana. Ilikuwa na laani sana kitendo alichokuwa ametendewa na babake wa kambo. Na hata mamake aliporejea kuweza kabisa kumwambia kile kilichotokea baada ya yeye kupata safari ya dharura, kwa sababu alikuwa anaogopa kutokana na kauli ya mzee Chiro kupania kumkata kata mapanga pindi binti huyo mwenye umri wa miaka 12 atakapofanya hivyo kumwambia siri ile mama yake. Jioni ya siku ile Matilda alikuwa anawaza mambo mengi sana. Alienda mbali zaidi na kufikiria kunasa mimba ya utotoni na kuambukizwa magonjwa ya zinaa. Fikira hizo zilimfanya kujawa na unyonge sana uliopelekea atoke na machozi. Lakini wakati upo kwenye hali kama ile ya simanzi, ghafla mbele yake alitokea kijana mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Stanley. Alikuwa ni kijana ambaye walikuwa wanaendana tu. Alikuwa na ile kala yake kabisa. Kijana huyo alishtushwa sana na muonekano aliokuwa nao binti huyo. Uso wa Matilda ulikuwa umechoshwa kwa machozi mara baada ya kulia kwa muda mrefu. Kulikoni Matilda, kuna tatizo? Tafadhali naomba niambie kama kuna mtu amekukera kusudi nile naye sahani moja. Aliuliza vile kwa jazba kijana Stanley. Hapana Stanley. Na kuna tatizo lolote lile. Na wala hakuna mtu aliyenibugudhi. Ila tu nimemkumbuka sana baba yangu. Alidanganya vile Matilda. Stanley aliposikia maneno hayo ya Matilda, roho ilimuuma sana. Alikuwa anampenda sana Matilda, japo alikuwa hajawahi kabisa kumweleza hisia zake. Alimpatia pole.
Akamtia moyo kwa maneno ya faraja. Mbali na jambo hilo, pia alimsaidia kubeba ndoo ile yenye maji mpaka nyumbani kwao. Na kwa kuwa kijana huyo tayari alikuwa anampenda sana binti huyo, ukaribu dhidi yake ukazidi kushika hatamu. Alipo Stanley, basi utamkuta Matilda pia, na alipo Matilda, basi utamkuta Stanley pia. Lakini licha ya ukaribu wao kukua siku hadi siku, lakini bado Stanley hakuweza kabisa kuthubutu hata mara moja kumwambia Matilda kuhusu neno na kupenda. Stanley alikuwa anawaza ataanza vipi kumwambia binti huyo. Alikuwa anaogopa akidhani kwamba anaweza kuvuruga ukaribu wao. Kwa hivyo subira ikazidi kuutawala tu moyo wake, wakati subira yake ikiendelea kuota mizizi katika moyo wake. Upande wa pili, mzee Chura alikuwa anaendelea tu kushiriki naye tendo la ndoa kwa nyakati tofauti tofauti katika mazingira ya nje ya nyumbani kwake. Alikuwa anafanya vile kwa siri kubwa sana. Binti yule hakupenda kabisa jambo hilo, bali alikuwa anashinikizwa tu kwa kutishwa kuuawa. Hakuwahi kabisa kumwambia hata Stanley kuhusu ushenzi huo ambao alikuwa anafanywa na baba yake wa kambo. Iliendelea tu kuwa siri yake kusudi alinde uhai wake. Siku zilizidi kwenda mbele, miezi ilizidi kwenda mbele. Mzee Chilo alikuwa anaendelea kufanya unyama ule kwa siri kubwa sana. Hatimaye sasa Matilda aliingia sekondari ya Ngaza. Bado ule ukaribu na kijana Stanley uliendelea, na huku kijana huyo alikuwa anazidi kuitunza tu subira yake. Lakini kwa namna ambavyo alivyokuwa anamjali, ndivyo pia Matilda alivyokuwa anazidi kumuona mtu pekee wa thamani aliyekuwa amesalia duniani. Alifungua moyo wake akamhifadhi Stanley na kusubiri mpaka kijana huyo aanze kuzungumza. Bali jioni moja, wakati wako njiani wanarejea nyumbani, Matilda aliweza kufunguka ukweli ulio ndani ya moyo wake, na sio kuzungumza tu, bali alikuwa anabubujikwa hata na machozi wakati akiwa anazungumza. Najua ni mara chache sana mwanamke wanamtamkia mwanaume kuhusu hisia zake za kimapenzi. Tafadhali sana Stanley, naomba usije ukaniona kwamba mimi ni malaya. Nimejikuta tu nakupenda kwa kuwa wewe ndio mtu muhimu pekee na wa muhimu aliyebaki hapa duniani. Nakupenda sana Stanley wangu, aliongeza kuzungumza vile Matilda. Mara hii wawili wale walikuwa wameketi chini ya mti ambao mara nyingi walikuwa wanapenda sana kuketi na kuzungumza mambo mbalimbali, hususan masuala ya kielimu. Kila mmoja alikuwa anajaribu kumweleza mwenzake ndoto zake. Lakini siku hii wawili wale walikuwa na mada tofauti kabisa. Walikuwa wamezama kwenye mapenzi na sio kuzungumzia masomo tena kama ambavyo walikuwa wamezoea. Stanley hakuamini kabisa maneno hayo. Alikuwa anahisi labda pengine alikuwa anaota, au kama sio masikio yake alikuwa amesikia vibaya. Alimtazama tu binti huyo hata simmalize. Chozi la furaha likamtoka. Moyo wake ulikuwa unahisi kumwagiwa chenga chenga za barafu. Ulipoa na kisha kutulia tuli. Mwisho wa siku Stanley naye alizungumza. Hii ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu sana kuziteka hisia zako. Benzi tuko darasa la 5 mpaka sasa kidato cha kwanza. Ni safari nzuri sana ya mapenzi. Nakupenda pia Matilda. Naomba tukawe mke na mume mara baada ya masomo yetu. Na mimi sitokaa kushiriki tendo na wewe mpaka pale nitakapokuweka ndani. Alizungumza vile Stanley na kumalizia na kicheko. Jioni ile ikawa ni yenye furaha sana kwao. Lakini punde si punde furaha ile ilitoweka kabisa kipindi binti yule alipokuwa anakumbuka kile ambacho alikuwa anafanywa na mzee Chiro, mtu ambaye kwa upande wake alikuwa anamhesabia kama ni adui wa maisha yake. Lakini pindi alipokuwa anauona upendo wa Stanley, basi ile furaha ikawa inamrejea tena. Utani ulichukua nafasi yake baina ya Stanley pamoja na Matilda, na huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa penzi lao ambalo lilianzia mbali kweli kweli. Siku zilizidi kwenda mbele, miezi ikazidi kujongea. Baada ya hali ile ya kunyanyaswa kingono ilimchosha sana Matilda, kwa kuwa tayari alikuwa amezama kwenye penzi la kijana Stanley, na pia walikuwa wameweka nadhiri kibao katika maisha yao. Alikuwa anahofia ataificha wapi sura yake kipindi atakaponasa ujauzito. Binti yule sasa aliwaza atamwambia nini Stanley, mtu ambaye anamthamini na kumwamini katika maisha yake. Ghafla sasa akapata wazo la kutoroka. Nitakimbilia Dar es Salaam kusaka maisha. Nitaomba hata kazi za ndani tu ama kwa mama ntilie. Huko nitakuwa salama kabisa. Na ndio njia sahihi ya kumkimbia huyu shetani asiyokuwa na haya.
Manyanyaso sasa yamefika kikomo. Usiku wakati amelala chumbani kwake, Matilda alikuwa anawaza jambo hilo. Aliona hakuna namna nyingine ya kumkwepa mzee Chiro zaidi ya kukimbilia Dar es Salaam tu. Mara baada ya kuwaza uwezekano ule wa kukimbilia Dar es Salaam, alishuka kwenye kitanda chake, aliwasha kibatari kisha akazama uvunguni mwa kitanda chake. Muda mfupi baadaye akatoka na kopo dogo na kalifungua. Ndani kulikuwa na pesa kadhaa ambazo alikuwa anazihifadhi. Ni zile ambazo alikuwa anapewa na mpenzi wake aliyekuwa anaitwa Stanley. Akazibwaga kwenye kitanda, akazihesabia kusudi kujua zilikuwa ni kiasi gani. Alipomaliza akazirusha kwenye kopo lake alilokuwa ameliteua kwa dhumuni la kuhifadhi pesa hizo. Bado kiasi kidogo tu kusudi nitimize nauli pamoja na pesa nyingine itakayonisaidia pindi nikiwa huko na saka kibarua Dar es Salaam. Nitaondoka tu. Japo moyo wangu nasikitika sana kwa kuacha Stanley wangu. Ingawa niko na imani kubwa sana kwamba nitakapofanikiwa nitarudi kukuchukua kusudi tukaishi wote. Sifikiri kabisa kuendelea kuishi katika kijiji hiki. Alianza kwa kushusha pumzi ndefu mara baada ya kuhesabia pesa zake. Binti yule aliendelea tu kujizungumzisha mwenyewe. Alikuwa ameketi kitandani kama ilivyo ada. Usingizi ulimtoka kabisa. Na ndivyo ilivyokuwa kila alipokuwa anagubikwa na wimbi zito la mawazo. Mwisho wa siku alilala. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Ilikuwa ni siku ya kupumzika. Alifanya usafi wa nyumba pamoja na mazingira, huku jambo lake likiwa moyoni mwake tu. Na kutaka kabisa hata kumshirikisha mama yake mzazi kuhusu safari ya kuelekea Dar es Salaam. Kwa sababu mbali na kumshikia mzee Chilo, vile vile pia alikuwa anamshikia sana mama yake. Hivyo jioni ya siku ile kama ilivyokuwa kawaida, wapenzi wale wawili Stanley pamoja na Matilda walikutana tena pale pale kwenye mti. Basi walizungumza mambo mengi sana. Na mwisho wa siku Stanley akamwambia Matilda kwamba alikuwa amemletea zawadi ya mkufu ikiwa kama ishara ya upendo. Lakini pia jioni ya siku ile Matilda alipania sana kumdokeza Stanley kuhusu swala zima la kuondoka pale kijijini. Hii ni ishara ya upendo wangu kwako Matilda. Nitakupenda daima mpaka pale ambapo nitakapoingia kaburini, alizungumza vile kijana Stanley, na alikuwa anamvisha mkufu ule shingoni mpenzi wake. Mara baada ya kumaliza alimtazama kwa tabasamu murwa kupitia kigiza totoro ambacho kilikuwa kimetanda. Alimwangalia kwa sekunde kadhaa na kisha alizungumza. Umependeza sana nafsi yangu. Wawili wale walikumbatiana, lakini wakati wakiwa kwenye kumbatio hilo la huba, Matilda alikuwa anadondosha machozi, na punde si punde akaangua kilio kabisa. Kilio hicho kilimshtua sana mpenzi wake Stanley. Alikuwa anahitaji kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimepelekea binti huyo kuangua kilio. Mbona unalia? Kuna chochote ambacho nimekukosea Matilda? Na kama nimekukosea basi naomba msamaha. Naomba unisamehe, alizungumza vile Stanley mara baada ya kuona Matilda alikuwa ameangua kilio. Kitendo kile kilimshtua sana Stanley na kumfanya ajione taharuki aina yake. Ukweli ni kwamba binti huyu alikuwa anafikiria mambo mengi sana kabla ya kulia. Alikuwa anatathmini upendo ambao alikuwa anaupata kutoka kwa Stanley, lakini pia alikuwa anafikiria maisha yake ambayo anaishi nyumbani kwake. Akajikuta akiwa anaisha kulia tu kwa sababu alikuwa anatamani zaidi kuendelea kuishi na Stanley, kipenzi cha moyo wake. Lakini matatizo nayo yalimfanya achukue maamuzi mazito ya kutoroka pale kijijini na akamwacha mpenzi wake akiwa anaamini kwamba ipo siku wataonana tena. Hapana, hujanikosea. Silii kwa mabaya Stani, bali nalia kwa furaha. Ni namna gani ambavyo unanipenda pamoja na kunijali. Hakika najihisi kama niko peponi, shauri ya upendo wako unaonipatia kila siku. Nakupenda sana. Wewe ndio mwanaume pekee wa ndoto yangu, alijibu vile Matilda. Mara uso wake ukawa na taswira nyingine kabisa. Ulijaa tabasamu murwa, lakini licha ya kutabasamu moyo wake bado ulikuwa umefura kwa hasira na ulikuwa na maumivu makali sana juu yake. Maneno hayo ya Matilda yalipenya vyema katika ngome za masikio ya kijana Stanley. Akajikutana akiwa na tabasamu pia. Alipohitimisha tabasamu lake la bashasha alizungumza, hata mimi nakupenda zaidi Matilda.
Mkufu huo ni zawadi ambayo nimekupatia. Najua itakuwa ni kumbukumbu tosha ya penzi langu kwako. Kama utalala basi ubusu ili kusudi tuwe pamoja kwenye ulimwengu wa ndoto. Maneno hayo pia yalimfanya Matilda naye kutabasamu huku akiwa anaona aibu. Alinamisha uso wake chini. Kijana Stanley akamvuta karibu yake. Alimkumbatia ndani ya sekunde kadhaa sanjali na kuzidi kumchombeza maneno matamu. Leo sitaki kabisa kukuchelewesha kurudi nyumbani. Nilikuwa nahitaji tu nakupatia zawadi yako alafu wae nyumbani. Lakini pia chukua hii pesa ndogo kusudi kusaidia kwenye matumizi yako mbalimbali. Mara baada ya kutoka kwenye kumbatio hilo, Stanley aliongeza kuzungumza maneno hayo huku akiwa anampatia pesa mpenzi wake. Mbona pesa nyingi sana Stanley? Punguza tafadhali kusudi na wewe upate pesa kujikimu. Alizungumza vile Matilda kabla hajazipokea zile pesa ambazo Stanley alikuwa anampatia. Hizi ni pesa kidogo sana mpenzi. Nimeuza mazao yangu, mtama pamoja na wele, kwa hivyo pesa ya kujikimu tayari ninayo. Na hii ni kwa ajili yako mpenzi. Pokea basi. Matilda alipokea pesa ile. Na alipopokea alizungumza. Asante sana Stanley. Lakini mimi pamoja na mamangu wala tuna maelewano mazuri. Nafikiria kuondoka nyumbani na kwenda mbali kusudi tu niishi kwa amani. Sijakuelewa. Maana ni kwamba unafikiria kutoroka? Na kwa nini msiamalize mapema na mama? Matilda, yakupasa utambue mzazi siku zote wanuniwi. Tafadhali, kama kuna mgogoro wote mtatue kusudi uishe. Kabla hata Stanley hajaendelea kumalizia kile ambacho alikuwa anataka kumwambia mpenzi wake juu ya taarifa za kutoroka, ghafla mzee Chula akatokea. Alipiga upanga chini. Wapenzi wale walishtuka. Baraka sana waligeuka kule ambapo alikuwa amesikia sauti ile ya upanga. Je, ni kitu gani kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 17 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.